Ni siku ya Jumamosi tunapokutana na Raphael Tuju, aliyekuwa mbunge wa Rarieda na mshauri mkuu wa Rais Mwai Kibaki kuhusiana na masuala ya wanahabari, akiwa afisini mwake. Afisi hii pia inatumika kama sehemu ya kupanga mikakati,
That I'm offering my candidacy for the office of the President of the Republic of Kenya.
hasa ikikumbukwa kuwa ni hivi majuzi tu alipotangaza azma yake ya kuwania kiti cha urais.
You represent the intellectuals, the best brains that this country has.
Tuju alikuwa akibadilishana mawazo na vijana kutoka vyuo mbalimbali kuhusiana na changamoto zinazowakabili pamoja na kuwapa ushauri nasaha. Muda mchache baadaye, Tuju anakamilisha mkutano wake na vijana hawa na kuingia garini mwake, nasi tunamfuata nyuma. Safari yetu inatuchukua hadi kwenye mtaa wa kifahari wa Karen, na hapa tunakaribishwa na jumba la kiaina yake, kasri ukipenda, ambapo linatuacha kila mmoja wetu kinywa wazi. Tuju ananitambulisha kwenye nyumba yake hii iliyo kwenye ardhi ya ekari 10, na huku tukishuka daraja za ngazi za kasri lake, naanza kwa kumuuliza kama maisha yake yamekuwa tambarare bila panda shuka zozote. Je, maisha yako yamekuwa sawa na ngazi? Kwa sababu ufahamu wa wengi ni kwamba ngazi kuna kupanda na kushuka.
Ndio. Kwanza naweza kusema kwamba nimeanguka mara nyingi, sio tu kwenda tu chini na juu, lakini kuanguka pia nimeanguka. Kile ambacho ningependa kueleza vijana ni kwamba ukianguka lazima usimame tena. Usiogope kwamba kwa vile umeanguka
Ndio mwisho wa maisha yako.
utabaki ndio mwisho wa maisha yako. Kwa hivyo mimi nimeanguka mara nyingi katika maisha. Nimejaribu biashara fulani nikaanguka. Kwa hivyo naweza kusema kwamba lazima ningependa kuwaeleza wa vijana kwamba wasife moyo.
Mazungumzo yetu hayaishi hapa. Anaeleza mengi kuhusu maisha yake ya unyumba.
Ndio, na mke, bibi yangu ni mapenzi yangu kutoka zamani, kutoka wakati wa shule, tuseme college, na pia na watoto watatu, isipokuwa leo hawako hapa. Mama alienda kazini kwa vile tangu nianze kuwania hii kiti cha urais tunahitaji pesa zaidi, kwa hivyo alinieleza leo lazima aende akatafute mapeni.
Tuju ananirudisha nyuma na kunifungulia historia ya maisha yake akiwa kama mwanahabari katika miaka 90.
Nimefanya kule, wakati huo ilikuwa Voice of Kenya, ikawa KBC, nikafanya kule KTN pia, nimewasomea habari. In fact, siku ile ya kwanza ya KTN kuanza habari yao, mimi ndio nilikuwa msomaji wa kwanza 1989.
Anakiri kuwa juhudi yake ndio imemfikisha kuwa pale alipo kwa hivi sasa, hasa baada ya kuwa muasisi wa chumba cha kutayarisha matangazo ya televisheni maarufu kama Production House, jambo lilomfanya kushinda tuzo la Emmy ambalo ni la kwanza barani Afrika.
Kwa muda mrefu sana, hata KTN kwa muda mrefu hawakuwa na ile kitu ambayo inaitwa multi-camera production. Kwa hivyo kazi ya multi-camera production zote zilikuwa zinafanya katika studio yangu.
Lakini anakariri kuwa ufanisi wake huu umetokana na kumtegemea pakubwa Maulana.
Nimefika pale, nimefika leo kwa ajili ya neema ya Mungu, sio uwezo wangu.
Maisha ya Raphael Tuju ni maisha ambayo yanaweza kusimuliwa kama hadithi au hekaya kwenye vitabu. Ni maisha ambayo amekuwa na panda shuka tele, lakini hata hivyo, kutokana na juhudi zake na ufanisi ambao ameweza kujipiga kifua, ameweza kufika pale alipofika kwa hivi sasa. Anasema ufanisi unatokana na kujituma na kujitolea na kutoa matumaini kwa wanahabari wachanga kwamba nao wataiona siku njema. Tuju anakariri kuwa kabila lake ni Mkenya, ndiposa akajitosa katika ulingo wa siasa na kutaka kuwania kiti cha urais, jambo linalompa msukumo mkubwa ikiwa ni matatizo ya vijana. Na je, kuhusiana na madai kwamba yeye ni kibaraka anayetumiwa kuharibia wengine nafasi ya kukipata kiti cha urais?
Ni unafiki watu, hasa wale ambao wamekuwa wakimlilia Rais Kibaki aseme wametosha. Ukiangalia hizo miaka zilizopita, kama ni miaka 92 ama mwaka wa 97 ama 2002 ama 2007, mimi sikugombea kiti cha urais. Kwa hivyo wakati huo zote, kama kuna watu fulani ambao kiti hichi ilikuwa ni yao, basi wangeipata tafadhali.
Katika mazungumzo yetu nisingeliepuka swala la iwapo alishindwa kiti cha ubunge cha Rarieda, vipi atahimili kuwania kiti cha urais?
Ikiwa Uamuzi itategemea jina ambayo mtu ako naye, kwa vile labda ametoka kwa family ambayo ni bingwa sana kwa kisiasa, basi hapo pia sina nafasi kwa ajili mimi ni Mkenya wa kawaida. Lakini ikiwa watu watatusikiza sisi wote ambao tunagombea kiti cha urais na watuchague kwa ajili ya maono, kwa ajili ya mikakati ambayo tunapendekeza, kwa ajili ya azma ambayo tuko naye, basi hapo ama historia ya kimaendeleo, basi hapo ni nafasi sawa.
Historia ya kimaendeleo. Na kuhusiana na ufahamu wake wa lugha ya Sheng, alikuwa na haya ya kusema.
Kama waziri ama kama mjumbe. Vijana wengi sana wamenipigia simu wakaniahidi kwamba watanisambazia mafinje, maashu na maso. Kwa hivyo nimefurahi sana kuongea na vijana kwa ile lugha ambayo wanaelewa.
Tuju alituaga huku akiwataka Wakenya waishi kwa amani na kulinasua taifa la Kenya kutokana na tatizo sugu la ukabila. Ahmed Darwesh, makala ya Darubini, KTN Leo.